Ilikuwa ni uamuzi sahihi kwa Simba hii ambayo inajipambanua, inajijenga upya?
Nafikiri alikuwa ni maamuzi sahihi.
Haatimu. Kwa Simba ambayo inajipambanua, inajijenga upya.
Nafikiri alikuwa ni maamuzi sahihi. Graph ya Saido inaonekana ni graph ambayo inazidi kwenda chini, licha ya kwamba kuna numbers utaziona, kuna magoli utayaona na assist, lakini hata ukijaribu kuyatathmini hayo magoli yenyewe ambayo ameyafunga msimu uliopita ni tofauti na msimu juzi.
Ndio.
Msimu juzi alifunga goli 17, akawa mfungaji bora kwenye ligi, goli nyingi zilitokana na open play.
Ndio.
Msimu uliopita akafunga goli 11, goli 7 zote zimetokana na mikwaju ya penati. Tayari kuna utofauti manake hapo.
Bwana wewe.
Lakini kitu kingine ambacho kinanifanya mimi niamini kwamba Simba amefanya maamuzi sahihi, unajua wakati mwingine unapotaka kwenda forward na mchezaji unataka kuangalia, je, mchezaji anaweza akaweka nini mezani na nyinyi kama taasisi mnahitaji nini kwenye meza yenu. Of course Saido ni mfungaji mzuri, yani kwamba na issue ya kufunga magoli, kama mtu unalijua goli huwezi kusahau kazi yako ya msingi mbele ya lango. Lakini sasa mwisho wa siku unajaribu kuangalia Simba wao kwenda forward, kuna vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji, na mimi nafikiri Saido asingeweza kuwa kwenye shape ya kuweza kuwapa kikamilifu hivyo vitu Simba. Mfano defensive contribution yake, je, going forward timu itakapokuwa inataka kutengeneza structure imara zaidi ya kujilinda, je, unapokuwa na mtu kama Saido kiwanjani anaweza akakupa kikamilifu ufanisi katika kuisaidia timu kuzuia pindi timu inapokuwa haina mpira? Hilo ni swala ambalo binafsi nafikiri Saido lilikuwa linaonekana limeshapelea kwa upande wake. Lakini kingine, going forward, nishati ambayo itahitajika timu ikiwa na mpira na isipokuwa na mpira, je, ni vitu ambavyo unahisi kikamilifu Saido angeweza kuviweka? Kwa hiyo unakuta kwamba kitu pekee ambacho labda angekuwa na uwezo wa kuwaguarantee Simba going forward ni matumizi ya nafasi ambazo atazipata, lakini kikubwa ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo Simba wangevihitaji zaidi na ni kama vile Saido angeshindwa kuviweka kikamilifu kwenye meza ya Simba. Defensive contribution akiwa uwanjani, energy yake, kwa sababu kitu ambacho watu hawatakiwi ku overlook ni kwamba hata katika kufanya attacking, katika kufanya zile tunasema attacking action, hivyo ni vitu ambavyo pia vinahitaji nishati.
Ndio.
Nishati ya mchezaji uwanjani sio tu kwenye kuisaidia timu kufanya pressing na kuzuia, lakini hata kwenye mashambulizi ya kushtukiza, kwenye kuwa quick, kwenye kufika kwenye maeneo ya kushambulia.
Ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo pia vinahitaji nishati, na ukijaribu kuangalia ni kama vile wewe jiulize, labda kungekuwa kuna scenario ngapi za mashambulizi ya kushtukiza ambazo labda Saido angekuwa anaweza kumatch intensity ya wenzake uwanjani pale ambapo angekuwa wanamhitaji. Kwa hiyo kuna vitu ukijaribu kuvitathmini na kuvitizama unakuta kabisa kwamba sawa, kuna namba zinambaki, kwa sababu ukitizama kwa huo msimu mmoja na nusu Saido amechangia magoli 39 Simba, goli 28 za kufunga na pasi 11 za mwisho. Ni mchango ambao unaridhisha, yani ukiutazama unaona kabisa kuna watu wengi sana kwenye kile kikosi hawawezi kukupa mchango kama huo, lakini mahitaji ya mpira hayaangukii tu kwenye wewe kutumia ama kutengeneza nafasi. Mwisho wa siku unaweza ukawa unavifanya hivyo vitu kikamilifu na bado kuna vitu vingine vikawa vinapelea kwenye game yako. Mfano Ronaldo wakati anarudi United. Ronaldo msimu wake wa kwanza wakati anarudi United anakuwa mfungaji bora kwenye timu, mechi 30, mechi 38 michuano yote, goli 24.
Ndio.
Lakini msimu uliofuata, licha ya kwamba tunajua kabisa nafasi zikianguka kwenye mguu wa yule jamaa ni uhakika atazitumia kwa kiasi kikubwa sana, lakini United wakaona going forward kuna mahitaji mengi sana ya mpira ambayo yanaweza akawa yanapelea kwa upande wake huyu mtu, licha ya kwamba ni mfungaji mzuri sana, kwa sababu hata msimu uliofuata akaishia kufunga goli 3 mpaka inafika Disemba.
Yaani huyu Ronaldo huyu.
Yani msimu wake wa kwanza goli 24 na ndo akawa mfungaji bora wa timu, lakini mwisho wa siku yani phase ya msimu ilipofuata akaja akafunga goli 3. Kwa maana yake mwisho wa siku unakuta kwamba hata huyo mtu ambaye mlikuwa mnategemea atakuwa mzuri kwenye kufunga, naye ufungaji wake ama ufanisi wake ukawa unapungua. Kitu ambacho pia unaweza ukakiapply kwa Saido. Goli 17 msimu juzi, lakini msimu uliopita goli 11, goli 7 za penalti.
Jana
Maana yake goli zilizobaki ni 4 tu za open play.
ndio.
Sports Arena.